Hawataingia. Na si hao tu, wanaosikiliza nyimbo zozote hata kama zinamtaja Mungu, lakini muimbaji wake unakuta hana maisha ya utakatifu, tayari wewe unafunga agano. Bwana Yesu asifiwe. Hii nilizungumze mimi katika maisha, mimi huwa siwezi kusikiliza. Kuna siku moja nafikiri nilikuwa naenda Dodoma mwaka jana. Mwaka jana nilikuwa naenda Dodoma, ni mkutano. Sasa huwa ninaposafiri natembeaga na headphone au earphone zile za kuweka masikioni. Sitaki kuchafuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ninaposikiliza nyimbo zile nachafuliwa. Watu wengi wa Kristo wengi hawaelewi hiyo. Hata kama ni nyimbo za dini, unafikiri nyimbo, lakini kama muimbaji wake ni mwenda kuzimu, watu hawaangalii nini. Hata watu hawa huwa nasema hivi mara nyingi, shetani huwa hawezi kujificha 100%. Mwimbaji ukiona amevaa vinguo vya ajabu ajabu, mwimbaji anaimba amesuka manywele, ameweka mdomo rangi, huyo anajionesha mimi sio wa kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tunaelewana? Hey, unaona kwa nini nazungumza hivi? Hizo nyimbo mnazo humo. Unasema hasa na haya nayo tulikuwa hatuelewi. Nakwambia huo ndio ukweli mchungu. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio ukweli mchungu. Lazima mimi sasa siku zile nikawa kuna mtu fulani siku moja anasikiliza tense inasema kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Sasa yule jamaa ameimba vizuri ile tenzi. Hasa ikipigwa hapa hakuna mtu anayeweza kushinda kusimama hapa kuimba au kusifu. Sasa mimi niliposikia mtu amezindua kwenye redio, sema huu wimbo mzuri huu. Sasa nipo safari naenda Dodoma mwaka jana. Sasa kuchafua na zile nani zile. Sema basi wimbo nao mzuri sababu zimeisha sasa, ambazo zipo kwenye simu zimeisha. Nitafute ile wimbo nilikuwa nimesikia mwimbaji mzuri yule, nikaandika tu pale. Ukaja ule wimbo sasa nikatafuta kwanza kwenye video kwanza. Yule anayeimba jamaa kama sio ni wa Kenya. Ana mirasta hivi, ana mirasta hivi. Mwanaume huyo. Nikasema Mungu wangu, huu wimbo siwezi kuimba. Yaani kutoka pale nilipomwangalia tu nikasema hey, kuna watu wanatekwa wao bila kujua. Ndio maana jamani, ni watu ambao wanataka kwenda mbinguni. Unaposikiliza wimbo tangulia kusikiliza kwenye video muone mwenyewe anaimba yupoje. Sio unajisikilizaga tu. Hakuna wimbo, wimbo ni ibada kamili. Unapoimba ni wewe kusikiliza ushuhuda. Nataka niwaeleze watu wa Mungu. Akasema hivi, yule mkuu wa pepo anasema hivi, kupitia nyimbo tu kuna mabilioni ya nafsi yanaenda wapi? Kuzimu. Na yanaendaje? Amesema hivi, unaposikiliza ule wimbo unakuwa una nini? Umeshakubaliana na yeye. Maana yake umeshatiana agano. Kwa nini sasa? Kwa sababu watu wanasikiliza nyimbo zozote eti kwa sababu unamtaja Mungu, kwa sababu unamtaja Yesu, bila kufuatilia kitu gani kinaendelea. Kumbe unasikiliza nyimbo ambazo waimbaji wake hawana maisha ya utakatifu wa ndani na nje. Maanake hao watu hao wana maagano na kuzimu. Unaposikiliza unakubaliana nao. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa unakubaliana nao, ina maana siku ile utazuiwa kwenye lango la mbinguni kwamba wewe ulikuwa ni wa kwangu. Usiwaone wewe waimbaji wa dunia au wao wengine wanaimba ukafikiri kwamba wanaimba tu mradi. Jamani, nyimbo zinavuna nafsi nyingi kwenda kuzimu. Kwa hiyo kama wewe, nakwambia hili, kama hauachi hayo yatakukuta hayo niliyozungumza hapa, yatakukuta. Kwa sababu unapoelezwa umekuwa na kichwa kigumu, watu hawaelewi. Ndio maana nazungumza hapa kwamba hata sisi lazima tuwe makini na hata tumeokoka. Kama unasikiliza nyimbo za watu hao ni hatari. Hata biti unakuta biti za hizi zinaitwa amapiano. Biti za amapiano unaimba kama mazombi, unacheza kama mazombi, hauelewi nini unacheza, lakini ndio wewe unasikiliza nyimbo hizo biti za amapiano. Alafu kwa mfano kama unatumia kinanda, wanaokifahamu kinanda, zinapigwa hata makanisani midundo ya kipepo. Kinanda kinaelezwa, ukifungua tu hivi zile biti utakuta kimekwambia rock, raga, inakwambia kabisa Kwamba huu wimbo au labda ni R&B. Kwa hiyo kinanda kinakuelekeza hii beat sio yenyewe. Ndio maana unapoingizaga beat kwenye hizi nyimbo huwa unaelewa hii beat ni aina gani. Unapoangalia kinanda ndio huwa kinaelekeza hii hapa ni rock, kwa sababu rock ni muziki wa kipepo, hizo rock hizo. Unaona sasa? Sasa watu wa Mungu nikwambie hivi, siku hiyo inayokuja, kipindi cha dhiki kuu, manake wote na watu wanaosikiliza nyimbo ambazo hazina utukufu wa Mungu, hata kama inataja Mungu. Unajua unaposema Mungu, Mungu unamfahamu nani? Mungu nani? Unaposema kama Mungu sio anaweza, si Mungu anafanya, unasema kwa sababu anamtaja Mungu, unafikiri Mungu huyu ni Mungu mwingine kabisa, sio unayemfikiria wewe. Kunakuta sasa wanadamu hawa wanajiingiza mikononi mwa shetani kwa sababu hawawi makini, hawawi makini kuchunguza, lakini ni maisha ambayo unakuwa umejichagulia wewe mwenyewe kwamba nipo katika dunia hii. Kwa nini kipindi hiki cha dhiki kuu kinikute? Kwa nini kinikute kipindi hiki? Maanake sina namna yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana Bwana Yesu. Hebu nieleze kidogo hapo. Najua nataka mtu uweze kuelewa vizuri. Hii dhiki kuu ni kweli watu wa Mungu, wale ambao hawajamwamini Yesu itawakuta. Itawakuta. Mwingine anaweza akawa anasema Bwana, haiwezekani. Itatukuta wote. Shetani ni mjanja. Anataka kwamba aone hivi, ukisema dhiki kuu itawakuta wote na watakatifu, hakutakuwa na habari ya kutengeneza. Utengeneze nini? Nijitakase wakati dhiki kuu itatukuta wote. Kwa nini? Sasa kibibilia, hebu nikueleze haya mambo mangapi haya ili uelewe vizuri kabla ya kuendelea mbele. Mungu alivyo hajawahi kumwangamiza mtu mwenye haki. Nikianza kitabu wakati wa Nuhu, dunia ilivyokuwa imechafuka kipindi kile, na moja ya dhambi ilikuwa ni uzinzi na mawazo pia. Amesema kila wazo waliwaza wanadamu halikuwa jema machoni pa Mungu. Mungu aliokoa Nuhu mwenye haki na familia yake. Ndivyo unakuta kwamba hata hii dhiki kuu inayowahusu ni waovu. Naona sasa unakuja wakati wa kipindi cha Nuhu, kipindi cha Lutu. Kipindi cha Lutu walipona wale watu. Mungu wakati Ibrahimu anamuuliza Mungu, hivi Mungu utamwangamiza mwenye haki pamoja na asiye haki? Mungu akasema hapana, haitawezekana. Wakipatikana wenye haki hawataangamizwa. Ndio maana unakuta pale hivi kilichotokea, Lutu na familia yake walihamishwa, hawakuweza kuangamizwa kutokana na mazingira hayo. Kwa unakuta ukifuatilia Biblia kuna mambo mengi inaeleza kabisa kwamba hivi kikuu inawapata watakaobaki. Na tukisoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 1:10 imesema Mungu mwenye kutuokoa na ghadhabu itakayokuja. Kwa hiyo Yesu atatuokoa na ghadhabu itakayokuja. Kwa ili uokoke na ghadhabu itakayokuja ni pale unapokuwa umechagua maisha yako, unapokuwa umeamua kwamba ni kweli nimeishi maisha haya ya dhambi, inatosha. Leo hii na siku ya leo ninaamua kabisa nimpokee Yesu, nimwamini Yesu ili niwe salama katika maisha yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia pale imeeleza kwamba wakati ule tena kitakachotokea baada ya lile jua kali takalowaunguza wanadamu, amesema ya kwamba wakati ule tena yataanza kutokea radi zitakuwa zinajitupa duniani, radi kubwa, na yatakuwa yanatokea matetemeko hapa duniani. Kwa radi hizo unazozifahamu, radi sijawahi kuona mtu jasiri mbele ya radi, lakini radi za kipindi kile kinachokuja sio radi za kawaida, zitakuwa ni radi za kutisha, zitakuwa zinajitupa duniani. Na amesema na matetemeko, itakuwa inatokea tetemeko ambalo halijawahi kutokea duniani tangu kuwako. Kwa hiyo kipindi kilikuwa ni kipindi cha ajabu sana. Mwanadamu ambaye hajamwamini Yesu, mwanadamu ambaye hajamwamini Yesu kuweza kuvumilia, kuweza kustahimili kipindi kitakuwa ni ngumu. Radi inatisha, radi inatisha, lakini kipindi hicho kitakuwa ni cha ajabu sana. Amesema pale Alafu kutakuwa na mvua ya mawe. Mvua hii sio vimawe unavyovifahamu hivi. Ni mawe makubwa, amesema kama uzito wa tarani. Tusiende hata kwenye upande wa uzito. Ni uzito ambao mwanadamu atakuwa wanagongwa gongwa na mawe, wale ambao wamebaki katika kipindi hicho. Kwa mateso yatakayotokea kipindi hicho, watu wa Mungu, ni mateso ambayo mfano wake hata ukisoma mwenyewe tuliposoma hapo, sijui nani atakayeweza kustahimili. Unafahamu kabisa mvua ya mawe. Uliwahi kupiga mvua ya mawe, unaifahamu. Nafikiri hapa hakuna, sidhani kama kuna mtu ambaye hajawahi kupiga mvua ya mawe. Vile ilikuwa ni mawe vidogo. Yeye anasema ni mawe yana uzito, yanapimwa kwenye kilo. Yatakuwa yanaanguka juu ya wanadamu. Na wanadamu wakati huo Biblia inasema watakuwa wanamtukana Mungu kutokana na maumivu ya ile mvua ya mawe, maumivu ya zile radi. Alafu amesema nyota zitakuwa zinaanguka mbinguni kama mtini unapopukutisha mapooza yake. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri unafahamu, hata walioenda shuleni wanafahamu, wanasema vimondo. Wanasema kimeanguka Mbeya, Mbozi Mbeya na Arizona Marekani kule. Waliwahi kuangalia, wanasema kimondo kile ni kikubwa, ni gujiwe, sio kitu kidogo. Unapoiona nyota hiyo unaona kama ni ndogo. Nyota zina urefu sijui wa maili elfu ngapi kwenda juu. Sasa kuna wakati huo sasa Mungu ataanza kuruhusu nyota zitakuwa zinaanguka duniani kama mti unapopukutisha matawi yake. Sasa fikiria mateso hayo, na nimekuambia hiyo nyota sio ndogo, ni ujiwe hivi. Kwa kutakuwa kuna kubonda, alafu hufu unaamka unaumia, unasikitika. Hivi mimi kweli iliniponza sigara? Hivi mimi kweli iliniponza nini? Kushika siku ni washika siku. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Wewe mshika siku, kwamba unafikiri mtu unaposhika siku utaenda mbinguni. Kwa hiyo kushika siku tu huko nako tu kuna kuponza, kwamba kunaweza kukanisaidia mimi nikawa salama. Wewe mshika siku, yaani nikwambie utajuta siku ile. Siku inakuja ya mateso, siku inakuja ya hatari. Mateso yanaja hapo ni mengi, ni mengi, ni mengi, ambayo wanadamu watahangaika, wanadamu watapata shida. Yaani kwambie hivi, wakati ule chochote kitakachokuwa kilikusababishia, yani hautatamani hata kukiona. Hautatamani kwamba hivi kisababisha kitu gani? Imesababisha kitu gani mimi? Ni mapambo, kusikiliza nyimbo, kutazama mpira, kutazama katuni, kutazama nini, sinema. Ndio dhambi hiyo tu kweli. Mimi nikwambie hivi jamani, Mungu kwa jinsi alivyo kwa utakatifu wake, viwango vyake havijawahi kubadilika. Kwa nini? Soma kwenye Biblia mambo yaliyowaponza watu wengi wakashindwa kufanikiwa kuingia mbinguni. Ukipima leo mtu akasema nyinyi, kwa kweli ndio hili nalo. Kwa mfano ukiangalia Musa jamani, Musa kilichomponza, Mungu alimwambia akaamue ule mwamba, akachukua ile fimbo akapige uweze kutoa maji. Sasa ukisoma kusoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza, mimi nasema hivi, ule mwamba alikuwa ni Yesu. Yesu alikuja duniani kupigwa mara hii moja. Kwa vitu vilivyokuwa vinafanyika wakati wa Agano la Kale ilikuwa ni typology, yaani ni mambo yanayoonyesha yatakayokuwako. Na unakuta hata nyoka aliyesimamisha, Biblia inasema kwamba yule nyoka aliyeinuliwa jangwani alikuwa ni nani? Ni Kristo. Sasa ule mwamba ilitakiwa Musa apige mara moja. Maana yake kupiga mara mbili, Kristo atasulubiwa mara ngapi? Mara mbili. Kwa sababu Biblia inasema ule mwamba waliounywea alikuwa ni Kristo. Kwa kupigwa pale, ndio maana unakuta hata ukiangalia kwenye Biblia, Bwana Yesu asifiwe. Yesu wakati anasulubiwa msalabani, kuna vitu pale vilitoka. Kuna damu na nini? Na maji. Kwa yale maji, ndio maana kusoma kitabu cha Wakorintho pale nasema ule mwamba aliounywea alikuwa ni Kristo. Kwa hiyo Musa kwa kupiga mwamba mara mbili kwa ni moja ya kosa. Alafu pia Alishindwa hata kumheshimu Mungu. Maana hivi Mungu anaweza kafanya mambo, wewe piga maana yake kwamba Mungu hawezi mambo. Unaona sasa, akasema hautaingia kwenye ile nchi ya ahadi. Lakini ukisoma Mungu alimwambia Musa hivi, alimwambia wanadamu, sio kitabu cha Hesabu pale, kwamba wanadamu wengine nitasema kwa ndoto, wengine nitasema kwa maono, lakini akasema sio kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika maisha yake. Yeye nitasema mdomo kwa mdomo, na umbo la Bwana litamuona, na umbo la Bwana ataliona. Lakini alipokosea, hey, yani maana nimesema hivi, hata sisi tunayesimama hapa, yani mimi nawaza sana, kwa sababu hey, unaposababisha nafsi zinapotea. Biblia inasema kitabu cha Mathayo pale, anayesababisha adhabu yake yeye ni zaidi ya pale. Sasa ukiangalia kwamba jamani, hivi Mungu ndiye aliyesema mtu akusema naye mdomo kwa mdomo, si kwa ndoto wala maono, kwa sababu ni mwaminifu. Lakini alipokosea hakuangalia hayo kwamba huyu Musa alikuwa mzuri. Na Biblia imesema Musa alikuwa kati ya wanadamu, alikuwa ni mtu aliyekuwa mpole kuliko wanadamu wote. Kwa moja ya tabia aliyokuwa nayo Musa pale ni kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Alisema akasema, enyi waasi, tuwatolee maji katika mwamba huu. Unaona wenzako ni waasi eti. Unaona sasa? Kwa hiyo hii ndio maana wanazungumza Mungu atusaidie. Iwe wewe unaimba, iwe wewe unahubiri, yani hatujafikia kiwango ambacho Mungu anataka. Biblia inasema hivi, kitabu cha Waebrania, kitabu cha Wakorintho, tunafanya mambo kwa sehemu, tunatoa unabii kwa sehemu, kama kuhubiri tunahubiri kwa sehemu. Kwa hakuna aliyefuzu, hakuna aliye bora, hakuna mhubiri mkubwa, hakuna mhubiri mzuri katika renki za kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapoanza kuona hivyo, ndio maana unakuta watu wanakufa kiroho. Musa aliposema enyi waasi, tuwatolee maji katika mwamba huu, Mungu akasema mlishindwa kunistahi kwenye kule Meriba. Musa ukisoma sasa Kutoka sura ya 3 pale mstari wa 23, Musa akasema hivi, Bwana, nimeanza kuona neema mbele yako, naomba unisaidie nikaione ile nchi. Akasema Musa, funga mdomo wako, sitaki uendelee kurudia tena, hautaingia. Yaani Musa alijaribu kuomba rehema, ilishindikana, pamoja na uaminifu wake wote. Hii inazungumza kwamba watu wa Mungu, wewe unayesali, wewe unayefikiri kwamba safari ya kwenda mbinguni ni rahisi, kwamba unaweza ukaenda na mawigi, unaweza ukaenda na vimodo, unaweza ukaenda na denge zako, unaweza ukaenda na uchawi huku, unaweza ukaenda unaenda kwa waganga, unaweza ukaenda unaabudu sanamu. Nikwambie, hauingii. Mungu ni mtakatifu, viwango vyake yani ni viwango ambavyo havibadiliki. Maana Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Maana yake Mungu wa kipindi kile na leo ni yule yule, habadiliki na habadiliwi na mazingira, hawezi kubadiliwa na mwanadamu yeyote. Mungu ni yeye yule. Kama alisimamia utakatifu, kama alisimamia watu wakitenda dhambi, Mungu alikuwa anaweza kukazia kipindi kile, na leo ndivyo ilivyo. Leo kinachotusaidia ni neema. Neema tu hii. Kipindi kile ilikuwa mtu tu akizini ni kupigwa kwa mawe, lakini leo hii unakuta mtu anazini wala hana shida. Unaweza kawa anafanya mambo mabaya, Mungu ni kama amenyamaza. Ni kwa sababu ya kazi ya Yesu ya msalaba, kwamba ile kazi ya msalaba aliyoifanya Yesu, Yesu anaona. Biblia imesema Yesu ndiye anayetuombea mbele za Mungu. Iko hivi, Mungu anasema nataka sasa nikaangalie dunia. Yesu anasema Mungu, hebu usifanye hivi. Maana Yesu anatuombea. Kumbuka niliteseka pale, yaani watu bado. Nakutolea mfano, sio kama ndio ninayozungumza hivi. Biblia imesema Yesu ndiye anayetuombea kwa Mungu. Manake anatuliza ghadhabu au hasira ya Mungu asishuke upesi, kwamba ile kazi niliyoifanya pale, mbona naona huku nafasi bado, nafasi huku bado haitoshi, haitoshi. Mungu usishuke, Mungu vumilia kidogo.
Usishuke kuangamiza wanadamu. Lakini Mungu kwa jinsi alivyo, wakati mwingine maana unakuta wakati tulio nao watu wa Mungu ni mdogo. Dalili za kurudi kwa Yesu ziko wazi, zinaeleza, ziko wazi. Ni nini mwanadamu kinachokufanya usielewe mpaka leo? Unaendelea kutokuwa na kubadilika, unaendelea kuwa na moyo mgumu, na mbaya zaidi, hata watu waenda kanisani, hata wanaojiita wameokoka, kuna baadhi ya tabia na mambo hawataki kubadilika, hawataki hata kujichunguza njia zao. Wengine wamejaa viburi, unaona kwamba wao ni waaminifu, wao ni watakatifu, hawana maisha ya toba, hawana maisha ya kujikagua, hawana maisha ya kujichunguza kwamba hivi maisha yangu hapa naendeleje, kuna kitu gani sijatenda, kuna kitu gani napuuzia, kuna maeneo gani sifanyi vizuri. Mimi nakwambia, usipobadilika, usipojichunguza, hayo niliyoyazungumza nitakayoendelea kuyasema yatakukuta, kwa sababu ni mtu ambaye unaelezwa mara nyingi, unaelezwa mtu wa Mungu wa mbuga kwamba Yesu anakupenda, Yesu anakuita, anakuvumilia kwamba wakati huu ulionao si wakati wa kufuga dhambi, si wakati wa kuishi na dhambi, si wakati wa kuendelea tena kuzini, si wakati wa kuendelea kuloga. Ewe mchawi, Yesu anakupenda. Ewe mzinzi, Yesu anakupenda. Ewe mwabudu sanamu, Yesu anakupenda. Wewe unayeabudu rozari, Yesu anakupenda. Hata ukivaa rozari haitakusaidia. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, hasira ya Mungu inakuja. Haya tunayoyazungumza yanakuja kutokea kwa muda ambao mimi na wewe hatuelewi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuja. Hebu angalia maisha yako mwanadamu. Hebu chunguza njia zako unazoziendea. Hivi ni kweli ukakose mbingu kwa kitu gani? Ukakose mbingu kwa mawazo, ukakose mbingu kwa kusikiliza vitu, ukakose mbingu kwa kunyoa viduku, ukakose mbingu kwa kuvaa modo, ukakose mbingu kwa kuvaa mavazi ya kigeni, mavazi ambayo yana chata za kishetani. Unataka ukaangamie kwa namna hiyo? Haujihurumii nafsi yako mwanadamu, haujihurumii nafsi yako. Biblia inaniambia kwamba yule atakayeipenda nafsi yake ataweza kuipoteza, lakini yule atakayeiangamiza ataiona. Katika dunia hii ni afadhali wakuite mshamba, ni afadhali wakuite ni hohehahe, ni afadhali wakukatae wanadamu, uonekane ni mtu ambaye yani haueleweki, yani wewe hausomeki, yani hata kama watakuwepo watu, yani haupati hata promotion. Hata ukinyosha mkono utakuta kwamba yani wewe wala mkono wako hawakuoni. Hata ukichangia hoja wanakupuuza, wanakuzimisha, haisaidii chochote. Lakini kama ukiwa na Yesu, mimi nikwambie utakuwa salama. Kama ukiwa na Yesu utapona na hasira ya Mungu, utapona na hayo niliyoyasema. Hautaweza tena kuingia kwenye neno kwa sababu utakuwa umeshajisalimisha. Mimi nakwambia, yani kama ningekuwa mimi, yani nabadilika hapo hapo. Mimi unavyoniona hivi, nimechoma nguo nyingi sana ambazo zenye nembo ya kipepo, yani nguo za Adidas nimechoma. Unajua maana ya Adidas? Unajua maana ya Adidas? Unajua maana ya Nike? Unajua maana yake? Shetani anaufanya mambo kwa kificho. Adidas maana yake all days I feel about sex. Maana kila wakati wewe unawaza habari ya ngono. Wenzao wamekuandikia kwa kinyume, wewe huelewi. Iko hivi, Bwana Yesu asifiwe. Yaani waabudu shetani wanatengeneza vitu ambavyo yani vinasomwa kwa kinyume. Unaona sasa? Wewe unafikiri kwamba eneo limeandikwa hivi na maana kumbe ni tofauti. Unaona sasa? Ndio maana kuna kitu kinaitwa Santa. Santa. Yaani kuna maneno yanaitwa, kuna kitu kinaitwa anagram. Unajua kitu kinaitwa anagram. Anagram ni mpango, yani namna ya kuyaweka maneno katika utaratibu usio sawa. Kwa mfano, leo hii watu wa Mungu, watu wanasherehekea kitu kinaitwa Easter. Bwana Yesu asifiwe. Easter utakuta kuna kitu kinaitwa Santa Claus. Unaelewa maana yake? Santa maana yake ni Satan.
Ila wao wamekuandikia kwa kupitia mbinu inayoitwa anagram, yaani wanaandika kinyume chake, wanayapanga herufi tofauti. Kwa hiyo ndio maana kuna nguo nyingi ambazo zingine zimeandikwa SA. Wewe unafikiri ni SA sijui ni nini? Yaani yale ni mapepo, ni madini ya mapepo, wewe huelewi. Kwa hiyo unakuta vitu hivi vyote, ninakwambia kama mwana wa Mungu unavivaa, unavaa nguo hizi, nakwambia hayo niliyoyasema yanakukuta, hayo manzige yatakukuta katika maisha yako, kwa sababu hautaki kubadilika. Yaani mimi nikiambiwa hii nguo sio yenyewe, yaani mimi sieleweshaki pale pale, choma moto, chukua mafuta choma. Mwingine anawaza, mimi nimefuatilia wa watu wengi, hasa nyinyi waliokuwa mnafahamu. Unakuta unasema zile nguo ulichoma, hapana, zipo kwa mimi anazimezea mate. Kweli ninunua kwa gharama hivi, ninunua kwa gharama hivi kweli. Kwa unaona uchungu kuchoma kitu cha shetani hawezi kukuruhusu kirahisi. Anataka kwamba nafsi yako mkaambatane pamoja, yakakuta nayo yasema haya. Ndio maana nataka niwaambie mtu wa Mungu, hebu angalia, wewe unasherehekea Easter na Wakristo wengi waabudu wengi. Maana nakwambia kama unaabudu imani ambayo wanasherehekea Easter, wanasherehekea Christmas, badilika leo, hautaingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya ninayoyazungumza hautakwepa, kwa sababu kalenda wewe kwa unajua iko hivi, nataka nikueleze ukweli. Easter, kwa nini nasema Easter ni dhambi? Easter jamani, kufa kwa Yesu kulitokea mara hii moja. Nitolee mfano jamani, kifo cha baba wa taifa kilitokea tarehe ngapi? Tarehe 10 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 10. Sasa nakuuliza hivi, kwa nini tarehe za Easter zinabadilika? Kwa sababu Easter kama ndio mnasema ni kufa kwa Yesu, Yesu alikufa siku hii, itakuwa inasherehekea siku hii, lakini kalenda unakuta mara mwaka huu tarehe 21, mara tarehe 14, mara tarehe ngapi? Unaelewa maana yake nini? Mnaabudu miungu mingine. Kama ilivyo siku za uzazi za mwanamke, ule mzunguko wake wa siku huwa unabadilika. Ndivyo ilivyo wanaosherekea Easter, wanasherekea Mungu wa jua anaitwa Ishtar, au unaweza kusema Semiramis. Ana majina mengi kutegemeana na makabila. Kwa hiyo kila eneo ana jina lake. Ndio maana kwa wale wengine wanaoabudia kile kisanamu, yule ndio Mungu wa jua. Kwa hiyo yule mtoto unaona kameshika hivi, yule ndio anaitwa Tamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba nikaona wanawake wakilia, wakimlilia nani? Tamuzi. Soma kwenye Biblia. Haya mambo ni Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nisipokueleza haya mambo, siku ile utasema nilikuja mbuga, sikueleza vitu hivi kwamba ni hatari, watu wataenda kuangamia, na niliyoyasema hapa yatakukuta, kwa sababu hautanyakuliwa. Unayeabudu Mungu jua, unayeabudu Mungu jua, hautaweza kufanikiwa. Ndio unakuta hii sikukuu inasherekewa na watu wengi, watu wengi. Sasa watu bila kuchunguza kwamba hii sikukuu ni sikukuu ya kipagani, hawaelewi, nao wanaingia huko. Nakwambia uje uokoke leo, tunakueleza habari njema kwamba hii ndiyo njia sahihi. Maana nikisoma kwenye vitabu vya Injili, Biblia inasema kwamba Pasaka ya Bwana Yesu, kama wewe kusoma, ina maana Pasaka unaosherehekea wewe sio Pasaka ya nani? Na Biblia inasema hivi, aliposema ile Pasaka ya Bwana Yesu walifanyeje? Biblia inasema aliwapeleka mitume wakaandaa Pasaka ya Bwana Yesu. Walichokifanya pale, walichukua mkate na mzao wa mzabibu, ndio akasema kwamba kuleni mwili huu, huu ndio mwili nitakaotoa kwa ajili yangu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi ya wanadamu. Akasema kunyweni mzao huu wa mzabibu, maana hii ndiyo damu itakayomwagika kwa ajili yangu na kwa ajili itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Alipofanya vile, ndio inaitwa ndio Pasaka. Kwa hiyo sisi Pasaka ni kitu kinachoitwa meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna Pasaka zingine, zote hizo ni ibada za kishetani. Haleluya.
Hata kama usikubaliane, lakini ndio ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanashiriki inaitwa Christmas. Yaani vitu tu vyovyote ukiangalia Easter yenyewe ukisoma kwenye Mwanzo mpaka Ufunuo utaona neno limeandikwa Easter halipo. Tunasema tu Easter, Easter. Uliwahi kuona wapi kwenye Biblia? Haipo. Kwenye Biblia hapo asome haipo. Ni ibada za kishetani. Kwa hiyo kinaitwa Christmas. Christmas. Sema tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu. Yaani wewe unasherehekea, wewe una kiherehere kiasi gani? Mwenye siku hakuwahi kusherehekea. Biblia inasema hivi, imani yetu imejengwa katika msingi wa mitume na manabii. Maana yake unapofanya jambo we Mkristo na we ambaye haujaokoka huko huko kwenye dini, nakwambia uje leo ueleze ukweli utubu, kwa sababu Biblia inasema imani iko katika msingi wa mitume na manabii. Lazima uangalie, mitume walifanya, manabii walifanya? Kama hawakufanya, hicho kitu ni batili. Fuatilia, Yesu alisherehekea siku yake ya kuzaliwa? Hamuna. Je, mitume kwa kusoma kwenye Biblia walisherehekea siku ya Yesu ya kuzaliwa? Hawakusherehekea. Je, kuna nabii yeyote aliyewahi kusherehekea siku ya kuzaliwa ya Yesu? Hamuna. Wewe umeitoa wapi kwenye kiherehere? Unaanza kusema kwamba nisherekee siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Unasherehekea siku ya kuzaliwa kwa Tamuzi. Kwa maana ukisoma Yeremia 52:1 pale inaeleza kwamba ile tarehe 31 ile tarehe 25 ya mwezi wa 12 yule mfalme akawekwa huru. Ilikuwa ni siku ambayo ya kuzaliwa kwa Mungu Tamuzi ambaye ni Mungu jua, na pia ilikuwa ni siku ambayo ya kuwekwa huru wafungwa kwenye Biblia. Wewe unasherehekea tu tarehe 25 mwezi wa 12. Soma kwenye Biblia, tarehe 25 mwezi wa 12 ni siku gani? Wewe unasema ni Christmas. Alafu Christmas yenyewe ukisoma hata kwenye Biblia, hata kwenye Kiingereza, Mwanzo mpaka Ufunuo hautaiona. Wewe unaendelea, yaani unaenda tu ni kama mtu ambaye umevaa miwani ambao, mtu amevaa miwani ambao anaenda tu hivi, haoni chochote kule mbele. Kwa unaenda shimoni hauoni. Ndio maana Biblia imesema kwamba kiongozi wa kipofu wote shimoni. Kama kiongozi ni kipofu, nakwambia leo, mahali popote kiongozi kipofu asiyekueleza vitu hivi, unaondoka mchana peupe kwamba umenidanganya vya kutosha, nimejua sasa, nimefumbuliwa macho. Hiyo kanisa na kuachia. Kwa sababu gani unaniambia nataka niende motoni? Maana nikwambia Christmas haipo kwenye Biblia. Sasa wewe endelea kushiriki, kwa sababu lazima vitu lazima uweze kujiuliza kwa kitu ya kawaida. Unajua, yani Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Yaani akili, na Biblia imesema toka mbinguni Mungu anachungulia duniani aone kama yuko mtu mwenye akili anayemtafuta Mungu. Yupo. Watu wamekuwa ni wavivu wa kumtafuta Mungu. Vitu vingine muulizage Mungu. Mungu nani? Mimi niliwahi kutokea siku moja pale kanisani. Yesu asifiwe. Haya mambo mengine haya. Yaani nilipokuwa nafundisha habari za utakatifu wa ndani na nje. Sasa walikuwepo wapinzani pale. Kuna watu walitoka huku Dodoma huku